Ni katika sehemu ya 49 tulipoweza kuishia, na sasa hatimaye ni 50 hii hapa, wakati mtoto wa kike Shunai yuko ndani ya chumba cha mahojiano, tunaweza tukasema investigation, chumba cha discipline. Jamaa anaonea aibu, ni mpenzi wa moyo wake, ila hatujui ni kwa nini leo yuko hapa.
的用词，你可以，
Anasema na imani ya kwamba yeyote anayeweza kufikishwa hapa
但小
anatakiwa kujua kosa lake na anatakiwa kujieleza vizuri. Sasa mimi kwa nini niko hapa?
哦，对，或许在你心里对我还有另外一种称谓，哼，特务。即使我现在说我不是特务，你相信吗？
我不知道。
Jamaa anasema kuna jambo moja zito sana nimelifikiria peke yangu likanishinda, nikaona nivunje ukimya nikuite hapa. Ha, lipi?
最近这几天，
Anasema moja kabisa.
王
Inaonekana nyuma yako kuna mtu ambao ulikuwa ukishirikiana naye, lakini mbali na mtu huyo tayari kuna sehemu kubwa ambayo wewe umekuwa ukishirikiana nayo. Mimi
天要吃肉，去买肉
yani imefikia kipindi hiki sasa, yani imefikia wakati huu, yani imefikia huko.
第二，还失踪那天，是你约他去见王
Anamwambia mpendwa, kuna baadhi ya dokumenti ambazo zinadhihirisha kwamba kuna vitu ambavyo unavifanya ambavyo serikali yetu haihitaji.
的，说带我去见王图。
Anaambia toka lini? Ni nini hasa ambacho mimi nimekifanya ambacho naona kabisa kwamba hakiko sawa? Au tu ni kwa sababu labda nimekuwa nikikuzungusha katika jambo letu la mahusiano? Bwana Kamanda Changa kamata notebook moja ambayo ni moja kati ya diary zilizoweza kutoka katika chumba cha ule nyang'au. Ambia angalia hii. Nadhani maandiko haya ni ya kwako, mimi nakujua vizuri. Utakataa?
这确实是我的书。
Anasema inawezekana vipi hii?
发现这本书找不到了。
Ni kweli siwezi kukana kwa sababu inaonekana ni maandiko yangu hayo.
这本书在王屠户家里，
Lakini nimeandikaje?
这个我就解释不了了。这本书丢得莫名其妙，让我怎么跟你解释呢？
王屠户不是普通人，他是国民党潜伏在秀林城的军统特务。
不管他是哪个统的特务，你在秀林这么久，不也才知道他的身份吗？那每天去找王屠户买肉的人那么多，难道都是特务了？
Binti anajitahidi kupangua kesi hii, lakini tayari bwana Kamanda Chayang ameshakamata uthibitisho kwamba binti inaonekana kabisa liko kundi ambalo kwa sasa anafanya nalo kazi, na ndio maana
都只
什么
amekuwa kinyume sana na mipango na amekuwa hataki kumsogeza karibu bwana Chiang. Alijitahidi kukataa na kusema kwamba hata siku moja sijawahi kuthubutu kufanya kitu ambacho kitakuja kuliumiza taifa langu.
书？有人记得在秀林被血洗时，我拿
Nitafanya kila kitu, lakini sitaweza kuthubutu kufanya jambo la kuweza kuathiri nchi yangu.
为什么我们刚刚走到一起，
Na juu ya hii iliweza kuandikwa dayari hii, watu wanaweza kukopi na kupesti, watu wanaweza kufananisha chochote kila katika hii dunia.
把黑
Inawezekana kwa nini ishindikane kufananishwa juu ya kuandika kwangu?
醉翁之意不在酒。
Kamanda anasema ilikuwa ni ngumu sana hata mimi pia kuweza kuliamini hili jambo.
我不知道。你们怀疑我没关系，我理解你，我接受你的任何调查，让我做什么都行。
对不起，我
别跟我说对不起。
Nipe hukumu. Usionee aibu. Kama unahisi ushahidi huo uko timilifu juu yangu, basi nakusihi nipe hukumu yoyote ile ambayo basi inastahili kwa upande wangu.
现死了，
Niko tayari. Lakini wakati huo binti anazungumza, chozi linamtoka namna alivyotuhumiwa. Kesi anaikataa imuhusu, lakini juu ya uthibitisho ulioko mbele yake pale, basi anadai nipe tu hukumu. Anasema toka miaka 3 iliyopita ambayo hatukuweza kuonana mimi na wewe, nilikuwa na uchungu mkubwa mno kisha kwamba najaribu kufanya chochote ili na mimi kuweza kuyalipa yale niliyoweza kutendewa na baadhi ya watu, lakini si kwa haya ambayo leo hii yanakuja mbele yangu. Ilikuwa ni majira usiku, kuna sauti ilisikika kama vile ya filimbi, yani hiyo ni filimbi ya wanajeshi kwamba kuna hatari sehemu fulani. Kuna manyang'ao fulani alikuwa amevaa kininja, maskini Mungu binti alikuja kuvamiwa na kupigwa risasi, pigwa shaba ya tumbo. Yule binti ambaye aliweza kumuita Shona, mpenzi wa mzee mzima Bwana Cheong. Kwa nini amekuja kuvamiwa usiku huu? Je, kuna chochote ambacho alikivujisha? Ama kweli binti labda anashirikiana na watu ambao hatuwajui? Amecharazwa risasi imezama vizuri zaidi tumboni. Hali yake ni mbaya, damu mingi inavuja. Sasa ikabidi kukamata kikosi kazi kijana aliweza kumuita Waifei, lakini pia Choyang yuko pale. Zunguka upande wa pili, lazima apatikane hawa. Wako watu wamevaa kininja takriban watu wanne. Mwanaume ikabidi sasa, kwa sababu mama bado hali yake si mbaya, kamata inabidi kumwaisha moja kwa moja hospitali. Njemba hizi hapo ziko 3 people, mzee mkubwa zimepiga kininja. Zina yeya. Ha, wana pipe. Eh bwana. Usiku watatoka katika mikono ya Wi-Fi. Eh bwana, hatujui. Katika sehemu ya 50 tu hapo inazidi kuyeya. Kigongo na kita Catch the Wolf na mitamboni Mr. Dimpo mfalme wa Polopolo, wengine wote acha wajikongoje.
抓活的，是。你们俩带人包抄，堵住前面的路。是。其他人跟我追。同志们，快！快快快！
Wanawazungukia ni kuhakikisha kwamba wanawatia kati, hatimaye kweli wakaweka mtu kati hawa hapa. Lakini wanaume hawakuwa vivu, pia hawakuwa wazembe, walijitahidi. Lakini mwisho wa siku mmoja alikula shaba mguu, ikabidi wajivutevute namna hiyo hadi katika sehemu ya korido, lakini tayari walikuwa hawana ujanja, hawana popote pa kuweza kuelekea. Hapo ndipo jeshi likawa limejitokeza likiwa linawaomba wajisalimishe, ambia kwamba hakikisheni silaha zenu mnaweka chini ili kusalimisha maisha yenu.
到你们没子弹了，可以
Lakini hawa ni wakina nani basi? Wametumwa na nani? Kutoka pande ipi? E bwana. Ha. Waife yuko makini zaidi na kikosi kazi ambacho kimezunguka pande zote mbili. Wakawa sasa wanasogea kukutana sambamba na Manyemera ambao sasa anaonekana hana ujanja. Hawana sehemu yoyote ya kuweza kukimbilia.
把枪放下。
Weka silaha chini. Lakini ghafla kachoma bomu mzee, wakaiona hiyo. Ha, hajatupa vizuri, wakamuwai. Sasa inakula kwa hii hapa. Mambo hayo. Walisambaratishwa na kusafishwa wote watatu. Wakati huo namna hii, bibie Shonai aliletwa katika sehemu nzuri na sasa matibabu yalikuwa yakiendelea. Kikubwa zaidi, taratibu madaktari wanafanya kwamba wanakwenda kuing'oa risasi iliyozama. Katika kupambana pambana, basi binti huyu alifanikisha kuweza kuitoa risasi. Namna hiyo. Mzee mkubwa Jaramba, mzee aruishi huku nje, kipare na washa kinyama nyama.
怎么样？
Samani, vipi hali yake?
出来了，现在
Ambao sijali, hali yake itakuwa salama tu, ili atachukua muda kidogo. Vipi, umetoa risasi? Ambia ndio, tumeondoa risasi, lakini damu mingi sana iliweza kuvuja, kwa anatakiwa kuweza kupigwa madripu kama ya kutosha ili damu yake iweze kurudi mahala husika.
过来，
Ili usiwe na pressure, atakuwa safi.
都是我不好，
E Mungu wangu,
都是我的错。
okoa maisha yake huyu.
金老师，金老师。
Leo siku hii wanafunzi walipata taarifa kwamba mwalimu wao yupo katika hali ngumu, alishambuliwa. Hakika wote walikuja kumwona. Wana upendo mzuri zaidi dhidi ya mwalimu wao.
金老师，您怎么了？
Ni kitu gani basi mwalimu kimekukuta? Ambaye atulia. Sisi tulisikia kwamba alipigwa risasi.
经过了
Majambazi walivamia usiku wa jana wakaweza kumshambulia, iliweza kutangazwa katika redio na television pia tuliona.
小朋友，老师平时
Kaambia msijali, mwalimu wenu hajapata maumivu makubwa sana, atakuwa bomba.
金老师做的可香了。
Tunamuonea huruma kwa sababu mwalimu wetu mzuri.
告诉别
Mbio usiseme hivyo, kikubwa tumuombee Mungu.
告诉别人呀，
Ambia ni jambo zuri kweli, lazima tumuombee Mungu. Jamaa anasikia jinsi ambavyo watoto walivyoweza kumkubali binti Shoya, binti aweza kumuita Shonai, lakini sasa mzee mzima Choyang yeye alishaweza kumtuhumu binti kwamba anahusika na manyangrit.
金老师东西好，走。
Lakini ilikuwa ni siku moja tu binti alipoingizwa katika chumba cha mahojiano, na ndio siku iliyofuata alishambuliwa. Kwa bara hatujajua ni kwa nini imekuwa hivyo. Basi baada ya muda wanafunzi waliondoka wakawa wanatoa heshima. Watoto walikuwa wakijaribu kumwelekeza hata kamanda Choyang kwamba naomba mlinde, mlinde mwalimu wetu aweze kuwa salama.
再见。
Baadaye wakatoa heshima na baadaye watoto wakameweza kusambaratika kuelekea makwao.
正阳哥，
Mkuu,
你都一宿没合眼了，吧？
inaonekana hauko sawa juu ya jambo hili za kumpata Shonai.
这样的话，我心里……
Anasema jitahidi sana kumsaidia. Sasa kumbuka binti anampendaga Udingi, anampendaga bwana Kamanda Choyang. Na ndio huyu huyu ambaye yupo katika kitengo hakikisha kwamba anamsaidia binti Shonai anakuwa salama.
办公室有您的电话。
哦，好。
这是 M2 美军制式手雷啊！
Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa ni kitu gani sasa hiki.
哎，我看看。
Hebu leta hapa.
阿仔，原来是国
Kudadeki mtoto wangu wala ninivuta vibaya mkono wangu umeteguka eti.
灭口啊！
Nimeumia.
是的呀。
Mbia mpuzi nini? Akwambia nani vita ni swala la ule mama.
哎，你们都盯着我干，
Hey. Kwani mdoto mnapiga kelele?
人家指着你，
Mbia hakuna anayepiga kelele bana.
到底是不是？
Tunapiga stori mambo jinsi ambavyo jana alivyokuwa usiku.
特务，这不是你说了算。
Ambia sio jambo la kujadili, puuzi kubwa nyie.
解放军
Mwanajeshi anajadili kitu gani ambacho kinafuata kesho. Wakati mzee mzima alikuwa anaingia Kamanda Choyang.
嗯，
Ah, kaeni.
来的正好，这些人身上有手雷，我们一看，
Naambia ndugu yangu,
这帮家伙有可能，
ni haswa kitu gani ambacho hawa watu walikuja kumvamia Mwalimu Shonai?
他们如果救不出来的，
Bahati mbaya wapumbavu wamejilipua wenyewe, wameshindwa kutupata mwongozo tujue. Mwambia manyambris ndio yalivyo. Bora life lakini lisitoe siri.
武装劫狱救人的成功率本身就低，
Inaonekana hapa kweli kuna jambo zito ambalo limejificha katikati yetu.
投入和产出比根本就。
Yaani haiwezekani tu mtu ameitwa kwenye chumba cha mahojiano afu usiku huo huo akavamiwa.
你呀。
Mbona ushauri gani mpuzi? Toa ajenda.
对了，小山东，对同志这件事，
Acheni kubishana hapa. Tunahitaji kupata jambo moja la msingi ambalo tutakaweza kulifanyia kazi.
这次行动呢，有点像是脱了裤子放屁。
Naamini ni wapi ambako naweza nikaanzia kukamilisha misheni hii na kwenda kuwakamata wapumbavu. Najua.
这样，咱们猜猜看啊，这一次他派3个敢死队员来的本意，
Kwa hiyo nahisi ni moja tu ya wale mabanditi baadhi ambao sasa wanajaribu kutumia baadhi ya njia ili kuendelea kutupoteza.
想把金老师灭口。哎，这么看来
Lakini hakuna shaka.
不简单了。那金
Najua ni wapi ambapo nitakapoweza kuanzia. Hii kazi ipo kwangu.
有没有注意到？
Kamanda, usiniingilie, ili jukumu la kwangu.
好像是不太愿意。
Sijawahi hata siku moja kuumiza kichwa na vitu vya kipumbavu kama hivi.
哎，
Nakukubali bwana.
哎，
Mkuu, unasemaje juu ya wazo langu?
在
他现在没事了，
Anasema sina usemi.
一时半会儿醒不了。
Ili mradi tu ukamilishe kazi pasipokuwa na mashaka yote. Bwana, hebu twende sambamba zaidi katika sehemu ya 51 kwenda kujua zaidi kipi kinachoweza kuendelea mbele ya safari. Kumbuka hii ni sehemu ya 50 katika bonge la picha wanaweza kuita Catch the Wolf. Bwana, sambamba zaidi na DJ Shizo Ima the Boy Mr. Dimpo.
Mwambie tu ya kwamba kuna shaka, baki nami bado niko na wewe, kisha kwamba nakupa kile ambacho basi huna kimisi katika ngome zako za masikio.